Asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Say amen. Point number one. Mimi kama umejua sasa tunaongelea Ruto, lakini sasa wacha niongelee mimi. Kama ningekuwa naweza pewa upresident siku 3 hii Kenya, my friend, mimi ningerudisha corona Kenya na Wakikuyu wote ningeweka kwa nini? Kwa quarantine. Kwa sababu hakuna venye hii kabila inaitwa Kikuyu wanaweza kuwa wanasumbua Kenya wote saa yote. Hati wasipopiga kura huko, ati president hawezi toka huko. My friend, nataka kuambia Wakikuyu, hata sisi Wajaluo tulikataa Ruto na tulimkataa na kura na tukamkataa na mawe kwa barabara, na Ruto alipenya akaingia president. 2027 Ruto ako na Wajaluo na ako na nyuma yake, ako na Wajaluo na mawe nyuma yake. Mimi sioni kama Wakikuyu wataresist. Kwa hivyo sisi hiyo siku, umejua Raila anatuambia pigeni kura mrudi home. Ruto ametuambia mpige kura na muende nini? Muende tao. Sisi kama business community round hatutaki maandamano town. Na mimi namaliza nikisema hivi, nasema hivi. Round hii William Samoei Ruto tukishapiga kura, mapolisi wenye utaweka town wa kudili na watu wa maandamano, weka Wabukusu, Waluya na Wajaluo peke yake. Tunataka mtu mwenye anakupiga rungu yenye inatoshana kichwa yako. Hataki kucheza na hii kabila raundi hii. Raundi hii mimi kitu yote yenye mtu William Samoei Ruto anaweza fanya ili Kikuyu tajiri akuja auze dawa ya mende, sumu ya panya Jacaranda, fanya. Mimi hakuna kabila yenye nachukia kama hiyo kabila kisiasa. Kwa sababu sasa hii Uhuru Kenyatta anawaambia ati Gen Z mwende mtafute haki yenu kwa barabara. Haki yenu kwa barabara, na yeye ashachukua watu watatu akaingiza kwa serikali last week. Ameingiza Kabogo, akaingiza Mutahi Kagwe, akaingiza huyu mwingine anaitwa nani? Nani ule Lee Kinyanjui. Alafu anakuja kwa kamera anaambia Wakikuyu Gen Z ati mwende maandamano. Mimi nataka kujibu William Samoei nani Uhuru Kenyatta. Kama unataka Gen Z waende maandamano, si ulete kijana yako kwa mbele yetu hapo na vieti yako. Ndio uone nini bunduki risasi 14 ilipiga Raila. Venye sisi pia tunasikiaga. Si ati Raila akipigwa risasi, Raila kwani Raila robot. Kikuyu akipigwa risasi ni mbaya. Mmoja akiabductiwa akichora, amechora president kama dudu ya president iko nje. Nyinyi hamuoni hiyo? Kwa Kikuyu wako na tabia mbaya hii Kenya. Na ndio kwa maana hata mimi na support William Samoei Ruto. Simamisha hizi vitu zinaitwa TikTok. Hakuna venye unaweza chora president yetu ya Kenya. Hakuna venye unaweza chora president yetu ya Kenya kama dudu yake iko nje. Amechora Raila. Amechora Raila kama amekufa. Ruto naye amechora kama kifua iko na manyoya na dudu iko nje. Alafu leo Ruto anaona hizo vitu. Alafu mna support. William Samoei Ruto, nipe tu siku 4 nichange pesa ya kununua Biblia ya kufanya swearing in ya Raila Amolo Odinga AU. Alafu fungue TikTok. Sisi hatuna benefit na TikTok. Namaliza nikisema hivi. Hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, hii ndio namalizia nayo. Hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, kila kabila wako na position kwa serikali. Na wetu watatu wenye tulipewa, Opiyo Wandayi na huyu wa nini Minister of Finance Mbadi, wamepewa kazi kidogo kwa serikali. Alafu unapata mjinga mwingine anakuja hapa kwa bunge, anachukua wanaume wachache, anaweka kwa kona fulani, alafu anasema ati wanabunge wa Jacaranda, ati wanatusi au wakina Mbadi. My friend, nataka kuwasifu hiyo maneno. Sisi hapa Jacaranda hakuna venye mtu anaweza toka from nowhere anakuja kulecture Mjaluo, anakuja kusummon Mjaluo. Sisi tunataka kusema hivi hapa Jacaranda, Junet Mohamed, Opiyo Wandayi na huyu minister pesa Je Mbadi, tuko nyuma yenu fully. Hakuna venye kabila ingine inaweza tumiwa ikuje sanya watu wachache kwa kona ati wanasema Jacaranda wana watusi. Tunatusi nani? Wewe kama wewe ni Mluya, tusi paraya wenu. Wachana na Wajaluo wenye watako yako imewachana. Hiyo mambo ya kuja hapa kusanya wanaume wachache unapeleka kwa kona ati wanabunge oi. Mtu mwenye ako na jaba mdomo wake inakaa hivi. Hiyo maneno nimeona kwa TikTok nimekasirika sana. Sisi kama wana Jacaranda tuna support Opiyo Wandayi. Tuna support wenye Ruto amepea kazi. Sisi kama Wajaluo tuna support wote. Kwa hivyo ule mtu mwenye ako na uchungu ati anachanya vijana anaenda kutusi kina Mbadi, Endo tusi Oparanya, Oparanya ni Mluhya. Ule mwenye mdomo yake kokombo, endo tusi huyo. Endo tusi PK Salasya. Umejua Waluhya nyinyi tumewasoma sana. Nyinyi ndio mnaongozwa mpaka na kiongozi mwenye hajaoa, mwenye anaogopa kulala uchi, PK Salasya. Alafu mnasimama kona moja mnatusi kama Wajaluo. Mimi nimekasirika na hiyo maneno na nataka hiyo maneno ifikie PK Salasya na Raila Amolo Odinga. PK Salasya ametuma waguni zake hapa Jacaranda. Wanatusumbua sana. Na mimi nakwambia raundi niko kwa serikali. Sasa hii umejua mimi nikishikwa William Samoei Ruto anakuja kunitoa. Mtajua kwa umbwa ni nje.